Wifi, unamwona kaka Gracious kitu anachokifanya kweli? Leo amekuja ofisini kwangu akiwa anataka eti apatiwe nafasi ya kazi. Wifi, yani ni vituko anavyong'ang'aniza, utasema sijui ni kitu gani, yaani mpaka alitaka kuniharibia. Wifi, tafadhali hebu ongea na kaka, ni nini ambacho kinamsibu? Mbona kila siku mimi nashindwa kumwelewa? Naona kama ni Gracious mpya huyu ambaye nimekutana naye, sio kaka yangu yule ambaye nimemzoea. Ama na mapepo ama amelogwa.
Amelogwa? Amelogwa na nani? Kaka yako amelogwa wewe? Sikiliza nikwambie Amelia, utapoteza muda na kaka yako. Yule kaka yako amekuwa ni kama mwizi wa mtaani. Nikwambie tu, huko anakoelekea ni ukichaa, anaenda kuutafuta. Eh? Nikwambie tu, na mimi ukiniambia kwamba niongee na huyo Gracious, nimeshaongea naye Gracious vya kutosha, hajawahi kunielewa. Muache aende akakitafuta hicho anachokitafuta, aanze kusanya makopo.
Wifi, usiseme hivyo. Tunayo nafasi bado ya kumwokoa na kumrejesha katika hali iliyo ya kawaida. Yawezekana kuna kitu ambacho anapitia kinamfanya anakuwa hivyo. Wifi, tambua kwamba mimi namtegemea kaka Gracious katika kila kitu. Niko tayari kusaidiana na wewe, ili mradi tu tujue tatizo lake ni nini, kwa sababu huko katika dini alikoingia sasa hivi ni anaenda kuharibu kila kitu, na sijui kama itakuwa ni nzuri kwake. Tafadhali wifi.
Hivi Amelia, unajua mimi nimeshachoka na matatizo ya kaka yako. Unafikiri ana tatizo moja? Kaka yako ana matatizo mengi. Sasa sijui ni lipi ambalo unataka tutibu. Eh? Sikiliza nikwambie, wewe bado msichana mdogo, fanya unachohitajika kufanya. Kaka yako yule ni Mission Town wa mjini, kila kitu anataka kukifanya yeye, na ukimruhusu hata huko kazini atakuharibia. Hana mapepo, hana kichaa, hana chochote, njaa tu zinamsumbua. Ko, mbona unaonekana kama mtu mwenye mawazo mengi sana? Ni nini tatizo? Unaonekana ni mtu ambaye usiyekuwa na furaha, na by the way inaonekana kwamba unarudi nyumbani. So ni nini ambacho kinachokusumbua? Labda naweza nikakusaidia, kwa sababu hii safari ni ndefu sana, masaa 20 tuko angani, itakuwa ni ndefu sana. Kwa hiyo unaweza tu kushare na mimi na nikakusaidia.
Utanisaidia na nini? Sitaki kurudi nyumbani. Ni lazima nirudi kwa sababu wazazi wangu wamekataa kuniweza kunisaidia pesa ya kuweza kuishi huko, na wameshawasiliana na ubalozi. Inabidi nirudi nyumbani, na ndio maana sina furaha, kwa sababu najua kabisa huku nyumbani kitu ninachoenda kukutana nacho hakitokuwa kizuri. Nitasemwa, watazungumza na watanipeleka tu vyuo vya kawaida, na mimi nilitamani nisome huku.
Hutakiwi kujisikia vibaya. Yawezekana wazazi wako labda mambo hayawaendei vizuri, na ndio maana wametamani urudi nyumbani. Kwa nini unajisikia vibaya wakati hata huku nyumbani pia kuna vyuo vizuri, unaweza ukapata na kusoma vizuri kabisa. Sio lazima usome mbali na nyumbani ndo kwamba vyuo viwe vizuri. Hapana, hata mimi nimesoma kwetu na nimesoma vyuo vizuri kabisa.
Tatizo la kakaangu unielewi. Tulikuja wawili, mimi na ndugu yangu. Ndugu yangu yuko bado anaendelea na masomo, mimi tu ndo ambaye nimekatishiwa masomo. Kwa wazazi wangu kumsikiliza huyo ndugu yangu ambaye alikuwa ni msaliti. Yeye alikuwa anavutia kamba upande wake kwamba yeye ni mwema, halafu mimi nafanya makosa. Na ndio maana wazazi wangu wameamua wanirudishe ili nikakae nao karibu, lakini sio kwamba eti kuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Hapana.
Huyo ndugu yako anaonekana ni mtu mbaya sana, anaonekana ni mtu ambaye hapendi maendeleo yako. Sijui ni kwa nini wazazi wako wameamua kumsikiliza, lakini mimi naamini kwamba ukifika ukazungumza na wazazi wako watakupa tena nafasi nyingine. Umesikia? Kwa hiyo hakuna haja ya kuwa na uchungu. Furahia, hii ni safari.
Dada, mbona sasa hutaki kunisaidia?
Hutaki kunionyesha njia na mimi nielewe sasa. Sasa wewe hata kama ulisomaga, lakini haya sasa si yanakuwa ni marahisi kwako. Yaani wewe kila wakati dada unanikimbia, unanikimbia. Nasoma mwenyewe, nafanya vitu vyangu mwenyewe. Lakini dada wewe unakaa mbali. Wakati mwingine hata mama au dada mkubwa hayupo. Lakini hata unisaidii. Nisaidiemo.
We Tunu, yaani unataka mimi nikusaidie makorokocho? Mimi nilisomaga zamani, na wakati tunasoma sisi tulikuwa hatuna oma vitu mengi, hatuna makiingereza mengi. Tulikuwa na masomo mengine kama mitashumta, kimbia kimbia, fanya fanya mazoezi na vitu vingine. Sasa wewe unaniambia mimi nikusaidie, wewe uone kama hayo mahesabu ni magumu? Wewe unataka nianze kuvaa miwani mimi eh?
Ha, dada, kwani ukinisaidia unaanza kuvaa miwani? Yaani ukimsaidia mtu unavaa miwani? Sasa miwani unakuwa unaivaa ya nini? Miwani uwaga wanavaa wasomi, waliosoma sana, wale waalimu na madaktari na watu wakubwa wakubwa ndio wanavaa miwani. Sasa wewe dada, wewe miwani unataka kuvaa ya nini? Basi unanisaidia tu. Kwani wewe uelewi chochote hapa?
Sasa unafikiri mimi ningekuwa naelewa chochote? Ningekuwa huku jikoni nacheza na vikombe, vibakuli na sahani. Ningekuwa nasafisha safisha, au ungenikuta hapa sasa? Si ungenikuta huku hata nimeshakuwa ni daktari likubwa ambao watu wanamsubiria aweze kuja kuwapa huduma. Ungenikuta nafanya udaktari jikoni hapa. Sikiliza nikwambie mdogo wangu, wacha kuchokonoa chokonoa vitu. Vitu vingine sio vizuri kuvichokonoa. Nataka niulize swali kama kambangu wa samani, kama nitakuwa nimekuuzi. Hivi yule mwanamke ambaye ni rafiki yako ana mtu kweli wa kumsaidia? Ana manager, managerial department? Kumbe nafanya mambo yanakuwa magumu kwako, mtu wa kuweza kuendesha zile biashara zake. Alafu pia ningependa kujua amefikaje fikaje pale, ni nani ambaye alimsaidia mpaka kufika pale, hizi biashara amezipataje? Manake ni ngumu kuweza kuwa na biashara kubwa kama zile na vitu vyote vile anavyomiliki.
Hivi we mzee, mbona kama unachanganyikiwa? Umekuja kibandani kwangu kula ama umekuja kibandani kwangu unataka kujua mambo ya watu eh? Huyo mwanamke ambaye unayemzungumzia anaitwa Happy, na Happy ana ofisi. Ikiwa una swali lolote, muda na wakati wote unaweza kumfuata. Sio unakuja hapa kuja kuniuliza maswali. Alipataje biashara? Unataka umuongezee ama unataka ufanye nini? We mambo ya watu ya kuhusu nini? Ya kwako mwenyewe yanakushinda, kazi una huko unatangaza njia tu.
Hivi kwa nini unapata makasiriko kila wakati? Ni kwa sababu hauna mtu wa kuweza kukupunguzia hayo makasiriko. Bwana, hauna. Niliweza kujitolea kama mtu ambaye ni wa kawaida tu anayekuona, lakini kila wakati una makasiriko, una makasiriko, yaani unapindua mikeka, mara umepindulia kule, umepindulia. Kwani tatizo ni nini eh? Tatizo ni nini eti? Sikiliza nikwambie Mimo, mimi ninachotaka kujua tu ili nijue nitamsaidiaje. Si rafiki yako wewe? Nani mwingine anamjua rafiki yake kama rafiki?
Hebu nipe pesa yangu bwana wewe, uende na shughuli zako, uache kunisumbua akili mimi. Nani mwingine anamjua? Wewe unamjua nani eh? Nimeshakwambia ofisini kwake unapajua. Si ulienda kuomba kazi ukafukuzwa wewe? Nani asiyejua kwa hilo? Mwangalie kwanza, una kazi za kufanya, kazi kufuatilia maisha ya watu. Kazi umefukuzwa, badala utafute ni namna gani utaweza kujisaidia katika maisha yako, unaanza kufuatilia tena na ya watu. Tu mzima ovyo. Nipe hela yangu bwana wewe, tena utoke kibandani kwangu, usiniletee nuksi mimi. Si kitu karibu. Naona leo umeamua kunitembelea. Karibu sana. I hope kwamba utakuwa umekuja kwa wema, kwa sababu kila unapofika hapa ofisini unakuwa umekuja na mambo ya ziada. Leo tafadhali, sitotaka kugombana na wewe na sitotaka kuongea na wewe maongezi marefu, kwa sababu nina kikao na watu ambao Ni wa muhimu sana katika hii kampuni na nawajali sana. Kwa hiyo naomba utumie dakika chache sana kuweza kuniambia hicho ambacho umekuja kuniambia. Yaani kiukweli niseme kabisa, mimi sijaja hapa kukaa hata muda mrefu, wala sitaki kukupotezea muda. Nikwambie tu, mimi nimekuja hapa kwa sababu nilikuwa nahitaji msaada. Nikiangalia namna ambavyo umemsaidia Majuto. Majuto ni mume wangu. Umempa fimbo ya kuweza kunichapia. Umempa fimbo ambayo anaweza kuninyanyasia na kunitukana muda na wakati wote anaotaka. Kukusanya wanawake vidogo vidogo huko. Eh? Sasa hivi ni kuviweka kule dukani. Umetengeneza kadanguro kadogo, niseme hivyo. Hivi naomba nikuulize, nimetengeneza kadanguro? Hivi huwezi kuja kwa amani? Huwezi kuja hata na mawazo ambayo ni chanya? Kwamba mimi nilikuwa nawatolea shida na njaa katika nyumba yenu, ili angalau basi mwachane na mimi na kupunguza yale makasiriko ambayo mko nayo. Sikukupatia pesa, ulizifanyia nini? Ulienda kununua manguo ya gharama, ulianza kuishi maisha ambayo sio ya kwako. Ulitaka mimi nifanyeje? Eti si kitu eh? Una shida gani wewe mwanamke? Kama ulivyoweza kumtengenezea vile Majuto na mlikuwa hamna mahusiano yoyote, naomba na mimi niweze kutengenezewa, kwa sababu huwezi kuniambia mimi eti nikawepo kwenye biashara navaa uchafu, matakataka, masala ndarusi, masala kulangwa eh? Ni biashara gani nitamuuzia nani? Kwanza nilikuwa nipendeze mimi, nianze kuishi kitajiri, halafu ndo niweze kumiliki biashara kubwa. Lakini wewe Majuto, vile ulivyompatia vile ni kama umempa fimbo. Nataka ukachukua hizo biashara zako, hatuzitaki. Mbona sikuelewi? Hauzitaki ama unazitaka ukabidhiwe wewe? Kwa sababu kuna vitu ambavyo nakuwa sielewi, na mimi ninavyokujua vizuri si kitu. Wivu umetangulia mbele.
Mpenzi, mimi naona kwamba hii kusubiri watoto hii tunaweza hata tusije kuoana, kwa sababu kila kitu ambacho tunachokipanga huwa kinaingiliwa na jambo. Sasa sikiliza nikwambie mpenzi wangu, mimi naona tuachane na habari za kufanya masherehe manini. Tunaweza tukaenda mimi na wewe tukawataarifu na watoto wetu basi, na hao ambao watakao kuwa wametusimamia. Hakuna haja kwa sisi wazee kuanza kuhangaika tena kama watoto wadogo.
Wale watoto watakubali kweli? Wewe unaona watakubali? Watoto wenyewe nakwambia ni very complicated. Joseph, kweli mimi natamani kuishi na wewe, lakini tatizo ni hao watoto wetu. Sijui, labda tujaribu kuongea nao tuweze kuona wenyewe wanasemaje, ndipo tutajua mahali pa kuanzia, kwa sababu kama ndivyo unavyotaka, twaweza hata kufunga ndoa hapa hapa ndani, sio lazima hata tuende popote.
Hapana, siwezi kuruhusu tufunge hapa ndani. Mimi sio mgonjwa. Nataka tutoke sehemu tukiwa na familia zetu, tukae, tule vizuri, tusherekee familia ambayo iko imekamilika. Mimi, mke wangu na watoto wetu wote pamoja na wajukuu ambao wapo. Kwa hiyo mimi sidhani kama itakuwa ni hapa nyumbani, hapana. Twende nje, tutafute sehemu, a nice place ambayo tutakaa na kurelax.
Ni kweli unachokisema, na mimi natamani pia iwe hivyo, isiwe na mambo mengi, iwe tu simple. Lakini tatizo hawa watoto wetu, tukawasikilize kwanza na kuwapatia mawazo yetu namna ambavyo tunavyoona, alafu baadaye tutakuja kuketi na kumake decisions ni nini ambacho tumekiamua. Nadhani hiyo itakuwa ni nzuri zaidi kuliko kuanza kukaa na kuanza kuwaza kabla hatujawafikishia.
Hivi nikuulize kijana, mbona umekaa hapa kwa mawazo wakati mtumishi wa Mungu napita hapa? Nimekuona ukishika mashavu, ukishika magoti, ukishika kichwa. Ni nini tatizo? Naitwa mtumishi wa Mungu Gracious. Niko natafuta waumini katika kanisa langu ambalo kwa sasa tutaanza katika chumba cha nyumba yangu.
Na baadaye tutaendelea mbele na kutafuta sehemu nzuri zaidi ya kuweza kufanyia maombi, kwa sababu Mungu ameniongoza wakati nikiwa sina kanisa kuweza kufungua kanisa takatifu. Sio kila unayemwona hapa barabarani ana matatizo. Wengine tuko tunawaza namna gani ya kuweza kuzitumia pesa. Umesikia wewe? Na sio kwa sababu unaniona nina ndevu ambazo zimefanana na wewe ukaniona kama vile ni mjinga mjinga. Mimi nina matatizo mengine, lakini sio hayo ambayo unataka kuyasema. Na kama ni kanisa, nikutakie kila laheri, kwa sababu jasho la kwapa litakutoka. Yamekuwa mengi sana hayo makanisa. Sijui hata mnaongoza kitu gani huko, mimi hata sielewi. Unaonekana tu tapeli wewe. Hebu nenda bwana. Yaani mtu amekufata vizuri na kukuongelesha, unaanza kumletea ujinga na kuanza kumtukana. Eti mimi unanifanya mimi kama nani wewe? Nimeshakwambia nimetumwa na Mungu. Ni kitu gani ambacho usichokielewa wewe? Unataka aje na nini? Aje na viboko mpaka akuchape ndio uweze kuelewa kwamba una matatizo? Sasa hilo kanisa unategemea litajengwaje kama nyinyi wenyewe waumini mnakimbia kimbia? Eh? Eti nataka kujua hilo kanisa litajengwaje kama nyinyi wenyewe mnakimbia kimbia? We mzee boya nini? Kanisa lijengwaje wapi? Umeniona mimi nimebeba misumari, mabati, au umeniona mimi nimebeba tofali? Sikiliza nikwambie mzee, jikatae. Nina shida zangu binafsi. Eh? Hilo kanisa nenda katengeneze, hata ukiamua kutengeneza na familia yako mtajua wenyewe. Siniletee wengi hapa. Ndevu nyingi, kumbe akili huna bwana. Nikajua watu wenye ndevu kidogo tunajua kufikiria, kumbe hizi ndevu zimetuondolea akili. Toka bwana we, niache mimi na mambo yangu.